Haya, tumalize. Jina?
Shaban Mirian.
Shaban Miriam, unanipata?
Naam, nakupata vyema Hassan.
Hivi tunavyozungumza uko wapi?
Nipo Nyeri
Nyeri eneo gani?
Karatina.
Ehe.
Yeah.
Rais amewasili au bado?
Bado tunamgoja.
Na maandalizi ya kumpokea yakoje?
Tunaona watu wanazidi kujitayarisha wanapogojea kumkaribisha hapa Karatina.
Kama nani umeona hapo wapo tayari uwanjani kumpokea rais?
Wamama ambao walikuwa katika soko la Karatina na pia waendeshaji pikipiki.
Na kiongozi yeyote ambaye yupo hapo?
Bado hawajawasili.
Aha. Kulikuwa na hizi habari na minong'ono kwamba baadhi ya kina mama walilazimishwa wafunge masoko na maduka yao waje kumkaribisha rais. Hizi habari umezichunguza chunguza, ni ukweli ama ni porojo tu za mitandao?
Mengine ni porojo sababu wenyewe watakuwa wakienda katika mkutano wa rais, ila ni kwa hiari. Ila wale ambao hawatakuwa wakitaka kwenda basi watabaki kwa masoko yao. Naam.
Hawa wanaosema kwamba mlima umeenda kutokana na hii ziara ya rais huko mlimani, unaonaje wewe ukiwa ripota wetu, mlima amerudi, ameugusa ama ni danganya toto?
Kulingana na hotuba atakayotoa leo, tuna imani kwamba anaweza ukamata ama akauachilia.
Aha.
Naam.
Na wale uliosema nao, tuseme kati ya watu 10 hapo Nyeri, unafikiri ni wangapi wanaweza kumpa Rais Ruto kama kura zingepigwa leo? Tuseme kati ya watu 10.
Kwa wale ambao nimezungumza nao tumpe 3% kwa watu 10. Naam.
Hii inaonyesha amepoteza kama asilimia ngapi ukirejelea uchaguzi uliofanyika?
Kama 70%.
70. Na wanasema ni kwa nini wamemtoroka?
Wanasema baadhi ya habari ambazo zinaweza fanya akawa wamemtoroka ni kwa kuwa kuna mabarabara ambayo hayajatengenezwa.
Aha.
Soko pia wanasema ni chafu na kaunti haijashughulikia.
Kwa hiyo kuchafuka kwa soko ni kazi ya kaunti ama ni kazi ya serikali ya Rais William Ruto, serikali kuu?
Naam. Wanasema kuwa kuna wale ambao wametengwa na kaunti kuja kuwa wakisafisha soko. Yani kuchukua zile wakishasafisha pale ambapo wanafanyia kazi, eventually kuna mahali wanaweka hizo takataka. Saa zile takataka, naam.
Kwa hiyo kutengwa bado kupo.
Naam.